Majina yangu naitwa Fackson Josia Mbemeile, ni mwenyekiti wa chama kikuu cha ushirika KDCU ambacho kinapatikana mkoa wa Kagera, wilaya ya Karagwe. Kinahudumia wilaya mbili kwa ajili ya wakulima, wilaya ya Karagwe na wilaya ya Kyerwa, kwa ajili ya kusaidia mfumo mpya wa uuzaji wa zao la kahawa kwa njia ya mnada. Pekee kwanza nimshukuru Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye kwa kweli alileta mfumo huu mpya ambao umeleta tija kubwa sana kwa wakulima wetu. Kahawa kabla mfumo ilikuwa shilingi 1,200, lakini baada ya mfumo kahawa imepanda mpaka 5,200, jambo ambalo limeleta tija kubwa sana kwa wakulima. Lakini pia nipende kushukuru hata wale wasaidizi wake, Mheshimiwa Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Bashe naye amekuwa msaada mkubwa, lakini pia kwa kusaidiana na Tume ya Maendeleo ya Ushirika chini ya Daktari Benson Njegi, naye amekuwa ni msaada mkubwa sana kwa ajili ya wakulima pamoja na bodi ya kahawa, lakini pia hata Rotai ambayo kwa kweli imekuwa na mchango mkubwa katika mizani hii ya dijitali ambayo imekuwa msaada mkubwa sana kwa wakulima. Pale kabla ya mfumo mpya, wakulima walitumia mzani wa rula ambao kwa kweli walikuwa wanalalamika sana. Ule mzani ulikuwa unawaibia wakulima, maana ulikuwa uhesabu zile points, ulikuwa unahesabu kitu ambacho ni kamili. Lakini baada ya mfumo mpya, ile mizani inahesabu kuhalisia kinachotoka shambani kwa mkulima kaingia ghalani, kinachokwenda kwenye soko, jambo ambalo mkulima amenufaika na amekuwa ameamini ushirika sana, kwamba ushirika ndio sehemu ambayo ni ya pekee ya kutatua changamoto za kimaisha na za kiuchumi. KDCU inasimamia vyama, lakini pia ina miradi mbalimbali. Kwanza ina miradi ya shule na shule nzuri sana ambayo ni shule ya wakulima ambayo inatoza gharama ndogo sana, lakini pia inafanya vizuri kiwilaya, kimkoa na kitaifa. Kwa hiyo inatufanya kwamba wakulima wajivunie ushirika, kwamba ushirika ndio sehemu ambayo ni ya pekee ya kuweza kutatua changamoto za kijamii. Lakini pia tumewekeza katika miradi mbalimbali. Tuna hoteli moja nzuri ambayo inatoa huduma nzuri na malazi mazuri. Tuna miradi ya magala, tumejenga magala ya kisasa. Fika na mwenyewe utaona kwamba hili gala kweli ni gala ambalo linahifadhi kahawa za wakulima na wakulima wana imani kwamba hizi kahawa zetu ziko katika hali ya usalama na ulinzi wa kutosha. Siku hii ya Nane Nane kwa kweli tumeshiriki vizuri, tumeleta maonyesho ya kuonyesha namna gani kilimo kinatoka kinaleta nini, tija gani. Ndio maana kuna hizi kahawa ambazo tunalima wakulima wanazolima ili zionekane katika maonyesho. Lakini pia siku kama hii ya leo tunampongeza Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuandaa hii siku nzuri na ilivyopambwa hapa. Wakulima wanajivunia, maana kabla ya huko nyuma mkulima alijiona kwamba ni mtu wa chini sana, kwa sababu alikuwa thaminiwi. Lakini tunapoelekea mkulima sasa hivi anaona kwamba na yeye ni mtu ambaye ni wa maana sana na ni mzalishaji katika nchi yetu ya Tanzania, lakini pia hata kiuchumi. Kwa hiyo mimi maoni yangu ni kwamba tuendelee kusherehekea siku hizi za Nane Nane. Tena maoni yangu ni kwamba zingeanzia katika ngazi ya kata, ngazi ya wilaya, mkoa na kitaifa, ili wakulima wetu waendelee kuhamasika na wakujiona kwamba na wao ni wakulima ambao wanathaminiwa na serikali. Wakulima wamefurahia mfumo mpya wa uuzaji wa kahawa. Kabla ya mfumo huu kahawa ilikuwa ikiuzwa 1,200 na kwa kulipa malipo kwa muda mrefu, lakini baada ya mfumo kahawa imepanda mpaka kutoka 1,200 mpaka 5,200. Wakulima wamenufaika sana. Ukifika kwenye vijiji huko tunakotokea, hususan wilaya ya Karagwe na Kyerwa, wakulima wanashangilia, utakuta wanamuimba rais, rais, wanamuimba wanashangilia kwa sababu wamepata bei nzuri na yenye tija na mambo ya kuendelea vizuri. Wamefanya maendeleo makubwa sana kwa sasa hivi, tofauti na kipindi cha nyuma ilivyokuwa.